Mi naitwa Esther Kiama, ni mkurugenzi wa Kidude Cosmetics. Leo tuko hapa Mwananyamala, tumekuja kurudisha shukurani zetu kwa sababu leo ni mwisho wa mwaka, nadhani leo ndio siku ya 365. Kwa hiyo tukaona kutokana na vitu ambavyo tumefanya na namna ambavyo Mungu ametutendea na kuna wenzetu wako hapa, sisi tukaja hapa kurudisha shukurani kidogo ambacho Mungu ametujalia.
Okay.
Na
Okay. Na mmetoa nini na nini na kwa nini ni mmeona ni wale watoto?
odi ya watoto. Okay, sisi tumekuja hapa kwenye odi ya watoto kwa sababu kwanza mimi ni mzazi. Ehe, kwa hiyo nimeguswa kwa sababu mimi ni mzazi na naona kabisa ambavyo labda mimi leo napanga nitoke na watoto wangu twende huku twende kule. Lakini kuna wazazi wengine wako hapo hospitali saizi na watoto wao. Yaani kama mzazi nikaweza kuifeel kama mwanamke. Hivyo kwa nikamchukua mwanangu hapa nikamwambia haya twende ukaone namna ambavyo binadamu wanatakiwa kuishi. Kwa hiyo tumekuja hapa ili wenzetu nao wasijisikie vibaya kwamba mwaka mpya kwao unawakuta wakiwa wako kitandani. Hiyo ndo sababu kubwa. Yeah.
Okay.
Kwanza nashukuru kabisa, yani vitu tulivyopokea kwa ajili ya watoto wachanga ambao wamezaliwa kuanzia siku moja mpaka mwezi mmoja. Nimepokea Pampers, mafuta na wipes ambazo zitawasaidia wakati wa matibabu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ndugu zetu ambao wametumika kuwafanyia faraja au wazazi wenzao kama walivyosema. Kwa hiyo asante, Mungu awabariki.
Shukrani sana.
Yeah.
Kiukweli mwaka huu 2025 sijafanya movie kabisa. Sijafanya movie, lakini movie nilifanya zinazoonyeshwa sasa hivi watu wanaona kama nimezifanya hivi juzi, lakini movie ambazo nilizifanya nyuma. Filamu kwangu naweza kusema faida kubwa ambayo nimeipata imenitengeneza. Yaani leo hivi hata nikiwa nafanya biashara nyingine, mtu akija anasema huyu kama namjua, huyu kama namjua. Kwa hiyo inarudisha, inajenga trust kwa watu. Wateja wakikuona kwenye TV na nini na nini wanakuwa na kuamini. Kwa sababu kuna mtu yuko mkoani, anataka product, anataka, lakini anahofia watu wa matapeli ni wengi. Lakini akigundua huyu ni Esther Kiama, mtu wa movie hawezi kunidhulumu. Kwa hiyo filamu labda imenitendea hiyo, namshukuru Mungu kwa hilo.
Ni kwa nini mwaka huu hamna kabisa ulichokifanya? Ni mwaka wa namna gani kwako?
Okay, mwaka huu nimefanya vitu vingi. Nikisema sijafanya vitu nitakuwa nakosea.
Kwenye upande wa filamu.
Kwenye upande wa filamu sijafanya kwa sababu yani nilikuwa very busy na hichi kitu hapa.
Ah, okay.
Biashara zilikuwa zimenikamata, kwa hiyo nikawa busy kwenye kutengeneza Sapampa zaidi kuliko kutengeneza jina.
Okay.
Na ndio maana umeona leo tumepata nguvu na uwezo wa kuja hapa. Yeah.
Okay. So far kwa hiyo mwaka huu kwenye upande huo wa movie mashabiki wana kiu sana na uliwaacha solemba. Ama kuna lingine ambalo lilikukwaza ukaona uwaweke pembeni kidogo tofauti na Sapampa?
Okay, ukiachana na kuwa mwigizaji, mimi ni producer. Mimi mara nyingi huwa na produce movie zangu mwenyewe na vitu kama hivyo. Lakini sasa hapa katikati biashara haikuwa nzuri. Kwa hiyo sasa mimi ni mfanya biashara, sifanyi movie kwa sababu nataka kufahamika, nafanya movie pia ili maisha yangu yaendelee. Kwa hiyo kutokana na soko kutokuwa zuri, mimi hapa katikati nikawa kidogo nikasema ngoja ni stop nijaribu kuangalia upande mwingine.
Ah, okay.
Hata Mtume alipoona Maka pagumu alienda Madina. Hicho ndio nilichokifanya.
Okay. So tutarajie nini 2026 sasa kwenye upande huo pia?
Okay. Kwenye upande wa filamu nadhani 2026 itakuwa nzuri kwa sababu kampuni kubwa kubwa kama mbili zote zimeshanicheki. Hata mwaka huu zilinicheki, sema nilikuwa na safari nyingi kwa nikawa nimekosa time ya kushoot. Kwa hiyo 2026 yani mnitegemee kwenye kideo huku na huku, nitakuwepo sana huko. Yeah.
Unadhani watu walimisi nini kutoka kwako?
Sijui, nadhani labda wao wenyewe ndio wanaweza kusema, ila ninachohisi kuna upande nilikuwa sijai kuigiza before, yani kujitoa kama chakalamu Uswahilini. Na last time Naweza vizuri sana.
Ah, unaweza hayo mambo Uswahilini?
Last time nimefanya hivyo na nimeona Watanzania wameipokea vizuri sana na nadhani acha tuelekee upande huo kwanza.
Ah, kweli. Kwenye upande wa Uswahilini.
Kabisa.
Ah, watoto kwa Mswahili kabisa.
Ehe. Yani kuliko Shamsa Ford.
Kabisa.
Eh.
Ah, atakusikia atasema huyu vipi tena?
Of course yes. Yes, ndio cha usiku na watu wengi wanampenda kwenye mambo hayo. Kwa hiyo na mimi nadhani nitafanya vizuri zaidi inshallah.
Okay.
Yeah.
Mwaka huu ulikuwa unafuatilia hii tasnia ya filamu wewe ama ulikuwa uifuatilia kabisa?
Kidogo.
Kidogo.
Nikipata time kidogo. Mwaka huu nilikuwa niko busy sana cosmetics.
Okay.
Eh.
Okay, maki mwaka huu tunaona wasanii wameshambuliwa shambuliwa sana.
Kweli.
Wakaonekana walikuwa busy na uchaguzi na nini wakawasahau mashabiki. Hizo comment umeziona?
Nimeziona.
Unahisi kuna namna wasanii waliteleza ama ni namna tu upepo ulikuwa mzuri?
Kwa sababu leo nimekuja hospitali na nimekuja hapa kurudisha shukrani zangu kwa Watanzania, nisingependa kuongelea mambo hayo kwa sababu najua ni vitu ambavyo vinagusa hisia za watu. Sasa acha tu focus na sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia na tumeileta. Hayo mambo ya siasa, watu kuumia, sina la kusema kwa kweli.
Lakini tukutarajie pia wewe kwenye hayo masuala ya siasa, maana hatukukuona huko.
Kama mtoto nimezaliwa katika familia ambayo tunakuwa tunaona ambayo tunafundishwa kwamba tujifunze kusaidia watu wakati wa muda mgumu, wakati hata ukiwa na muda mzuri. Na pia tumefanya hili jambo kwa sababu tunamkumbuka sana Mungu. Bila yeye tusingekuwa hapa sasa hivi tunavyoongea. Na katika upande wa biashara tunapenda kufocus sana na kusema tutatia sana nguvu katika hii brand yetu. Tutazidi kuikuza, tutazidi kufanya mambo mengine mazuri mazuri, tutaendeleza vitu vingine. Na pia ningependa kuwashauri watoto wenzangu wote kwamba tuachane na makundi mabaya, tufocus kwenye elimu kwa sababu hiki ndicho kinachosaidia. Dunia sasa ni mbaya, watu wengi wameharibikiwa. Hicho ndicho napenda kusema, ningesema kumshukuru Mungu, asanteni sana.
Okay. Mama anaigiza, tutarajie huku ama wewe ni uko njia yako ni nyingine?
Mimi njia yangu tofauti kabisa na uigizaji.
Wewe ni mambo gani?
Mimi nitakuja kuwa mfanyabiashara mkubwa sana na naweka hii interview hapa kuja kuambia nitakuja kusimama kati ya wanabiashara wakubwa sana Tanzania. Naweka ahadi
Inshallah. Inshallah.
Kwa nini unahisi biashara kwako ni
kwa sababu na akili ya biashara na nimekuwa nikiona mamangu kufanya biashara.
Okay. So na unaposema akili ya biashara, nini umefanya umemsaidia mama ambacho kinaweza sasa kikakufanya ama yeye kikamuimpress aseme kweli huyu kijana kwenye biashara inaweza nika
Nasoma, nakomaa katika masomo ya biashara na nikipata muda bado nafanya research kwa ajili ya biashara mamangu izidi kukua, nampa ideas, najaribu kumpa strategies za kufanya kwamba 1 2 3 ya kufanya hivi na hivi, namsaidia katika customer care. Yeah.
Okay. Ni mazingira gani ambayo unaweza kusema moja kwa moja uligusa kwenye biashara yake ambayo unasema hii mimi niweza kumsaidia na amefanikisha hii, imefanikisha hii?
Customer care, location za maduka yake nimeweza kumsaidia sana especially kwenye location. Nikiwa nikampa ideas za kwamba afanye hivi hivi na hivi katika biashara yake. Na sio kwamba yeye peke yake anatumia akili yake kusimamisha biashara yake, hapana. Hawezi kukaa peke yake, anaweza kanifuata mimi tukaongea na mambo tukajenga.
Okay. Unadhani issue ya customer care kuna gap kiasi gani ambalo wewe uliona labda wengine hawafanyi, unaona pia ni opportunity kwa mama anaweza kuitumia hiyo ikamfanya biashara yake kwenda mbali zaidi?
Kwa mwaka sasa katika customer care tumejitahidi sana. Hata kama bado biashara yetu inazidi kukua, lakini tunaona progress kubwa sana katika customer care na hata wateja tunafurahia sana jinsi wanavyokuja kutusupport sisi